Hii hapa siri ya utajiri. Utajiri ni siri. Ndio maana tunao matajiri duniani, lakini ni wachache sana, na wengine imewapa kuona kana kwamba matajiri ni wachawi. Kwa nini? Kwa sababu wameona wengi wanaomiliki vitu pengine hawamchi Mungu, ni watu wa mataifa, na pengine kwa kuwa Wakristo wengi wamejaribu kutafuta utajiri kwa bidii yote wameshindwa, basi hata wao wameamini ya kwamba anayetoa utajiri ni shetani. Na wengine wamemwacha Kristo, wameacha imani, wameenda huko kwa wachawi, waganga wa kipepo kutafuta namna ati wawe matajiri. Lakini hii hapa ni siri ya utajiri. Utajiri sio kitu ambacho utakipata unapoamka tu ukakutana nacho. Utajiri hautokani na bahati. Na wengine wajaribu kuchukua vikaratasi sijui kwenye mipira kule, Manchester sijui atashinda, sijui Chelsea atashinda, lakini wengi wameangukia pua. Kwa nini? Kwa sababu utajiri sio bahati. Utajiri sio mchezo wa kubahatisha. Utajiri ni kanuni, na Mungu ameweka wazi kabisa kanuni hii ili mtu aweze kuwa tajiri afanye nini. Na leo nakupa siri hii ya kuwa tajiri. Pengine anza kujiona wewe ni tajiri mtarajiwa. Baada ya somo hili tu nakwambia utakwenda kushika, utakwenda kumiliki utajiri. Na utajiri huu ni kwa kuwa umetoka kwa Mungu, utadumu kwako wewe, na utakapokuwa umekufa utaenda mpaka kwa kizazi chako, mpaka kwa wajukuu. Maana imeandikwa katika kitabu cha Mithali, Mithali 13 mstari wa 22 ya kwamba mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Na kwa kuwa utakuwa umeshika hii siri, umeipata hii siri, utakuwa mtu mwema. Hebu tukasome kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 25 mstari wa 14. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwa watu wamchao, naye atawajulisha agano lake. Sasa kumbe siri ya Bwana iko kwa watu wanaomcha yeye, na Biblia inasema atawajulisha. Sasa hapa nikawa najiuliza atawajulisha nini? Biblia inanikumbusha kwamba atawajulisha agano lake. Utajiri unaotaka ni agano. Agano ni agano gani? Ni agano gani? Pengine tukasome ili agano, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Manake mpaka leo. Kumbe liko agano ambalo Mungu alitoa kwa habari ya utajiri, na ndio maana Mungu analazimika kutajirisha wewe, kukupa wewe nguvu za utajiri, ili alifanye imara agano ambalo alifanya na baba zako. Na baba zako hawa ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndio ambao walipewa agano la utajiri. Kitabu kile cha Mwanzo sura 22 mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni na mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui. Uzao wako Ibrahimu utamiliki malango ya adui. Ndio sisi tumepewa kutokana na agano la Ibrahimu ya kwamba katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako Ibrahimu, ambao ni wewe unayenisikiliza na mimi nayesema, ni uzao wa Ibrahimu, amesema tutamiliki malango ya adui. Lakini liko agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu. Ndio Ndio maana Mungu anasema, kwa kuwa umefanya neno hili, kwa kuwa umemtoa mtoto wako wa pekee, kwa kuwa umetoa fedha ambayo ilikuwa ndo imebaki kwenye mfuko wako, kwa kuwa umefanya kazi ya ufalme kwa kiwango hiki, kwa kuwa umejitoa kwa ajili ya Kristo, katika kubariki nitakubariki na kuzidisha nitakuzidisha na uzao wako. Manake na wewe mpaka uzao wako ulionao utaendelea kumiliki malango ya adui. Sasa hebu tukimbie, tupige hatua, nikupe sasa hii siri. Sasa wewe ambaye ulikuwa unasubiri siri gani, siri gani, mbona anachelewa? Siri ya utajiri. Baada ya kuifanyia kazi siri hii, nakwambia hautabaki ulivyokuwa. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, jue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Hata isiwepo nafasi ya kutosha. Anasema leteni zaka kamili ghalani, manake katika nyumba ya Bwana, manake katika ufalme wa Mungu, manake peleka kanisani, peleka kwa watu wa Mungu, sio kanisani tu. Mtu wa Mungu yoyote ambaye unaona ni mhitaji, mpelekee zaka. Zaka ni 10% ya kipato, ni kitu kimoja katika vitu 10. Ukiwa na vitu 10, unatoa kitu kimoja unapeleka kwa Mungu, hiyo inaitwa zaka. Iwe una magari 10 haujayatolea zaka, chukua gari moja peleka kwa Mungu. Una nyumba 10, chukua nyumba moja, toa sadaka kwa mtu mmoja hivi, mimi sijui. Kwa kutoa kwa huyo unatoa kwa Mungu. Na anasema ukileta zaka kamili, anasema atafungua madirisha mbinguni na kumwaga baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Na ameruhusu katika hili tumjaribu. Anasema nijaribuni katika hili, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Uone kama sitakufungulia madirisha mbinguni, nijaribu, nijaribuni mjue. Kumbe ndiyo njia pekee ya kumjaribu Mungu kwa ajili ya utajiri, kwa kutoa zaka. Siri ya mafanikio kwa wana ufalme, namaanisha watu wanaomwamini Mungu. Siri ya mafanikio ni kutoa zaka. Wengine Mungu aliwajalia mkapata mali kidogo, lakini hivi ninavyosema hapa haziko tena, ni kwa sababu ulikosa kutoa zaka. Wengine ni matajiri, walijaribu kuwa matajiri lakini wakaitwa majina mabaya, ni kwa sababu hautoi zaka. Wengine mlikuwa na majina makubwa, sasa majina hayapo tena, ni kwa sababu haujatoa zaka. Kwa nini? Ni kwa sababu mstari ule wa 11 hapo hapo Malaki sura ya 3 mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hatoharibu mazao katika ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake, asema Bwana majeshi. Unapotoa zaka kamili, Mungu anasema atamkemea yeye alaye. Yuko alaye, yuko shetani anayemeza mali, anayeiba mali zako. Mungu anasema ukiwa mwaminifu kutoa zaka kamili, atamkemea. Mungu atamkemea kabla jala. Manake uwe na uhakika mali zako hazitaguswa na adui. Biblia inasema pale pale mstari wa 12 anasema, na mataifa yote yatawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Sasa hapa sasa ndo mvuto kwa watu, unakuwa na kibali kwa watu. Watu watawaiteni heri, amebarikiwa huyu, huyu amebarikiwa sana. Lakini chanzo ni zaka. Zaka inafungua madirisha mbinguni, manake utamwagiwa baraka. Na ndani ya baraka sio fedha tu, ndani ya baraka kuna utajiri, ndani ya baraka kuna utajiri wa kutisha, kuna fedha, kuna amani, kuna furaha, kuna maongezeko. Ndani ya baraka kuna afya. Lakini chanzo cha baraka ni kutoa zaka kamili ghalani. Na hii ndiyo siri ya utajiri kwa wanaufalme wote. Yeyote atakayeshika hii na kuifanyia kazi, huyu ni tajiri mtarajiwa. Barikiwa sana mtu wa Mungu, usiache kusubscribe hapo ili kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo kila wiki tunakuletea. Na wiki inayokuja nitakuletea tena ujumbe mzuri kwa habari ya mafanikio. Usikae mbali na saa ya Kuwekwa Huru. Barikiwa sana.